Refresh.
But on to the next one, tupo na Laizer, official producer wa WCB. Recently kwa kuna tuzo za Sound City Music Awards, right? But hatuja kuona pale kiwepo na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny na crew nzima WCB. Lakini badala yake tumemwona S2kizzy pale. Inaweza ikawa ni kitu kidogo kwako, lakini kuna picha ambayo inatengeneza kwa mashabiki nje ambao hawafahamu what's really going on sasa hivi, mpaka tunamuona S2kizzy akiongozana sana na Diamond na sio Laizer ambaye tunafahamu ndo official producer wa WCB. Hii situation binafsi ukiiona haikudisturb kivyovyote?
Hii maneno yanikati kwa sababu kama safari nazikataaga mwenyewe, yani mimi sio mtu ninayependa kusafiri. Yani safari nazikataaga mwenyewe. Kwa hiyo watu wakisema mimi, kwa sababu najua kilichopo nyuma ya pazia kwamba inakuwaje kusafiri na Diamond kufanya hivi na hivi. Mimi nina kazi nyingi baba, nina kazi nyingi za kufanya. Nikisema nitoke hapa nisafiri, nikipoteza tu siku tatu, kuna vitu kibao vina miss katika kazi zangu. Kwa hiyo baadhi ya safari ni mimi mwenyewe nazikataa.
Lakini pia we know umetengeneza ngoma ya Tanasha recently, ngoma yake ya Lavia aliyomshirikisha Mbosso.
Napenda ukinipapasa, yeah. Roho unanitakasa, oh yeah.
But of course kupitia mitandao ya kijamii tumeona mmekuwa mkiwa na studio sessions mbalimbali wewe pamoja na Tanasha. Experience ya kufanya naye kazi, labda utueleze unaweza ukaizungumzia vipi, kwa sababu at first of course watu wengi hawakuamini kama Tanasha anajua kuimba for real for real, like she's an artist. Lakini sasa hivi kupitia kazi zake she's proving a lot of people wrong. Experience ya kufanya kazi na Tanasha iko vipi?
Mimi ninachoweza kumuongelea kwa sababu kuna baadhi ya kazi nimefanya naye, ni mtu ambaye yuko faster kwenye uandishi tofauti. Najua wanawake wengi wanasumbuliwa katika kuandika. Unakuta anaweza kuimba lakini kuandika hawezi, lakini Tanasha anajiandikia mwenyewe, ana uwezo wa kuandika. Kwa hiyo na yuko faster, sio mtu yule kusema kwamba mtasumbuana studio, hapana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekiona, na anajua kuimba kweli. Ukimsikiliza unaona kabisa huyu ni mtu anayejua kuimba.
Kwa hiyo sasa labda utufahamishe sasa hivi ufanyaji kazi wako wewe na Diamond Platnumz upoje? Maana S2kizzy yupo pale kaongezeka naye na yupo kila sehemu ambapo tutamuona Diamond, hata nje ya nchi anapoenda kwenye shows mbalimbali, you'll see S2kizzy yuko pembeni. Kupitia Insta story utaona wanafanya kazi pamoja and you are not in the picture.
In short, mimi ni official producer wa WCB. S2kizzy ni kama msaidizi. Yeah, fahamike hivyo.
Refresh.